Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, Mr. Update ipokee nyingine hii hapa kupitia SamMisago, niko na Steve Nyerere. Bana Steve, inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Tukianza kuiongelea Dar es Salaam lazima tukutaje mwanangu. Misha nyingi sana. Tuliongelea leo ambalo limetuleta hapa.
Umefupisha, usiongelee Dar es Salaam. Sema tukianza kuiongelea Tanzania, the country, unamzungumzia Big Steve Nyerere, ligurudumu fulani hivi likubwa sana.
Linazunguka kila sehemu.
Kila nyanja, kila kona.
Noma. Dili ya leo ikoje?
Mchongo umetiki. Mchongo umetiki. Uwesu kapo kama unavyojua vijana lazima waamke. Watu wengi, vijana wengi wanaamini kwamba mpaka upate ajira serikalini. Lakini kipaji kinaweza kawa nacho ni ajira tosha zaidi ya kupata ajira serikalini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, baada ya kazi ni furaha. Na sasa hivi tumeona tunapata wakina Samatta kupitia football. Umeshanielewa? Tunawapata wakina Kiminyo, sijui Kiminyo kupitia ngumi. Makwinyo kupitia ngumi. Tunawapata wakina Steve Nyerere kupitia nini? Filamu. Tunawapata wakina kina Mwanamtu wa Kiweru. Tunapata watu wengi kupitia taasisi za sanaa. Kwa hiyo Pangani wameandaa bonge la mtonyo wa kufa mtu. Pangani wameandaa jinsi gani wanaweza kainua vipaji wilaya ya Pangani ambayo inatoka mkoa wa Tanga, ambayo inasimamiwa na Martin Shigela. Kwa hiyo sisi kama mojawapo ambao ni wanaharakati wa kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa Tanzania na sanaa inapewa kipaumbele Tanzania, tunashirikiana na serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha tunaitoa sanaa kwenye tongotongo, tunaipeleka sanaa kwenye sura iliyonyooka, yenye usafi, yenye utii, na sura hiyo ni ya Tanzania mpya na sanaa mpya, na inawezekana.
Limeisha hilo. Diamond ni rafiki yako, right? Ni mtu ambaye mna discuss, alafu pia ni ma CEO. Wewe ni CEO wa Bongo Movie TV, yeye ni CEO wa Wasafi. Kwa hiyo tunaenda sawa, si ndio? On point. Diamond juzi alifanya interview na kwa mara ya kwanza takriban miaka 20 iliyopita, according to baba yake anadai kwamba hakuonana na mwanae. So ilikuwa ni first time wanaonana baada ya miaka 20 kupita. Wewe ulipokeaje ile ulivyokutana nayo?
Kwanza nimeona Diamond kafanya jambo jema kwenye jamii, maana watu walikuwa wanaitikia ndivyo sivyo. Kwa hiyo Diamond kuonana na mzee, mimi nadhani ni jambo jema na limeifanya jamii. Unajua kila kitu kina subira. Diamond alivuta subira, alijiridhisha. Kuna vitu lazima ujiridhishe kama vijana, sio vitu tu vya kukurupuka eti kwa sababu site wanasema kitu fulani. Haiwezekani. Ya site ya site, mashabiki zangu hawawezi kuniamrisha maisha yangu. Mashabiki zangu watanipenda mimi kama mimi, lakini ndani ya familia yangu wapo watu watakao nishauri, wapo mashabiki zangu watakao nishauri, wapo wanafamilia watakao nishauri, ipo jamii ambayo nimeiunda mwenyewe kama binadamu itakayofanyaje, itakayonishauri. Na mimi nikiridhia nitafanya ushauri wao, nitautumia, na una mawili, naweza nikauchukua au nikauacha. Kwa mimi nadhani Diamond alichokifanya ni kitu kikubwa, ni busara, ni hekima, na mimi nadhani siku moja unaweza kusikia labda limelipuka bonge la single la yu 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 yu, kapigwa bonge la single. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri, na mimi nampongeza sana my brother. Hakuangalia nyuma wanasema nini, aliangalia moyo wake unataka nini. Hilo ndio jambo ambalo mimi nimelipenda kwake.
Vizuri sana. Mimi ninavyomjua Steve sio mtu wa kunyoosha mikono kwamba ili kweli nimelishindwa hili. Lakini kwa issue ya Ommy Dimpoz kama umenyoosha mikono hivi, juzi ulipostia video ambayo pia ilipostiwa kwa Ommy Dimpoz kwamba umekubali vocals zinatoka. Ilikuwaje?
Mimi nimekubali, yani nimemkubali sana MUNGU Kuliko OMMY Dimpoz. Nimemkubali sana Mungu. Mungu hakika amefanya miujiza kwa ndugu yetu, au sio bwana? Kwa hiyo jambo ambalo Mungu amemtendea miujiza kakaangu ni jambo ambalo la kumnyoshea mikono nani? Mungu. Unajua kuna muda mwingine sisi vijana unaweza ukawa unawaza mbali sana, unasema du du du, lakini hakika Mungu ametenda miujiza kwa kaka yetu Ommy Dimpoz, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mungu asimame amwekee mikono miwili Ommy Dimpoz, harudi zaidi ya pale, aweze kufanya kazi zake katika ubora. Yes.
On point sana. Leo tunaenda Tanga, right?
Yes, leo tunaenda Tanga, Pangani pale, tutachiri mara moja, afu kesho tutaingia mazoezini. Na mimi kama mnajua kama na pambano ambayo na nitapigana kesho na huyu bondia anaitwa Mwakinyo. Nitakuwa kati ya Steve Nyerere na Mwakinyo kwa sababu ya hapa mimi nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Makonda. Kwa hiyo nawakilisha na nina imani nawaambia wana Dar es Salaam wenzangu waamini narudi na mkanda mweusi. Yaani kama mimi sitarudi mweusi, basi mkanda mweusi utarudi. Na mimi sitafanya miujiza, nitamuonyesha kwamba ngumi zinapigwaje.
On point sana.
Mwakinyo kokote alipo najua naye ananisubiri Pangani. Mimi sitafikia Pangani. Martin Shigela kanipa kambi kidogo Handeni. Kwa hiyo nitaanza Handeni kujiandaa, na kamati yangu ya upupu nimeshaiandaa.
Baada ya hapo nitakuja pale Pangani na raundi zetu sitafikisha muda mrefu, ni dakika 2 tu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.